Mau, nisikilize.
Haya, nkaribisha mjini.
Kwa mfano, wewe ni mjasiriamali na ni mteja mzuri wa PBZ Islamic.
Ehe. Aka ehe.
Una ndoto ya kujenga hoteli nzuri kabisa ya milioni 100, lakini bahati mbaya mtaji wako ni wa milioni 30, sawa na asilimia 30 tu ambayo ni mahitaji ya kukamilisha ujenzi wa hoteli yako. Usijali, PBZ Islamic Banking imetuletea musharaka mutanakisa, yaani katika milioni 100 za kujenga hoteli hiyo, PBZ itakupatia milioni 70 zilizosalia ili kutimiza ndoto yako. Hivyo basi, wewe na PBZ mtakuwa washirika katika hoteli hiyo na mtagawana faida kulingana na asilimia ya mtaji kwa kile mlichochangia. Kwa hapa ni asilimia 30 kwako wewe na asilimia 70 kwa PBZ, na utakuwa unafanya marejesho kidogo kidogo kuinunua asilimia ya PBZ, na utakapomaliza hoteli hiyo itakuwa ni ya kwako.
Ina maana kama nitaka nijenge kiwanda au nunue boti pia napata?
Ndiyo,
Ama hii nakwambia benki ya watu kweli eh? Hasintelezo huu.
PBZ Islamic Banking, musharaka mutanakisa.